Yes, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu NBC Premier League, Young Africans akikaribishwa na Singida Big Stars. Mchezo umetamatika kwa Yanga kuondoka na alama tatu na goli mbili za Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Tuko na Gift Macha ambaye atatueleza kwa upande wake, jicho lake, tathmini yake, ameutazamaje mchezo na kwa namna ambavyo ameiona performance ya Singida pamoja na performance ya Young Africans. Kiongozi, kwanza uhali gani?
Ya, niko salama, nashukuru. Kabaridi kidogo ka Singida.
Yeah. Kwa namna ambavyo tumeutazama mchezo wa leo, kwanza binafsi unaweza ukasema umepata burudani ya ligi kuu ile yenyewe ambayo ulikuwa unaitarajia?
Siwezi kusema kama nimepata burudani niliyokuwa naitarajia, lakini naweza nikasema nimekiona kile ambacho nilikitegemea, kwa maana ya kwamba hizi timu mbili zimekutana zikiwa kwenye mazingira mawili tofauti. Kwanza Yanga imetoka kucheza mechi ngumu mfululizo, ni wamekuwa kwenye ushindani. Singida takriban wanakaribia mwezi mzima walikuwa hawajacheza mechi yoyote ya mashindano tangu walipocheza na Polisi Tanzania mwanzoni mwa Aprili, hawakuwa wamecheza mechi yoyote nyingine ya ligi. So nilitegemea Singida itawachukua muda kuingia mchezoni, kwa maana ya kwamba hawakuwa wamecheza muda mrefu. Yanga wangeanza wamechanganya kwa sababu wametoka kucheza hivi majuzi. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Singida wameanza mechi kwa tempo ya chini, wamejikuta wanafanya makosa mengi ndani ya dakika za mwanzo. Ukiangalia ndani ya dakika 10 Yanga walikuwa wamekosa nafasi tatu ambazo zingeweza kuwa magoli. Nafasi mbili zilikuwa ni za wazi zaidi, kama Clement Mzize na Musonda angekuwa makini, pengine wangekuwa wanaongoza goli mbili ndani ya dakika 10. So sikushangaa kuona Yanga wanaongoza goli mbili ndani ya dakika 20, kwa maana ya kwamba bado Singida walikuwa wakiendelea kufanya makosa yale yale, bado waliendelea kucheza kwa tempo ya chini, bado waliendelea kupoteza mipira vile vile. Yanga waliendelea kuwa aggressive zaidi na wakaenda kupata magoli mawili. So far nilichokitegemea kipindi cha pili ndicho ambacho nimekwenda kukiona kwamba Yanga watakwenda kuipunguza tempo ya mchezo, watawaruhusu Singida wacheze kidogo, wao watarelax wakijaribu kutengeneza energy kuelekea kwenye mechi ya nusu fainali. Ndicho ambacho Yanga wamekwenda kufanya, wamekwenda kufanya mabadiliko ya wachezaji wengi kwenye kipindi cha pili, wamekwenda kuwapa nafasi wachezaji ambao hawakucheza, kina Sure Boy, kina Mudathir Yahya, kina Bernard Morrison. Unaona aina ya wachezaji ambao wamekwenda kuingia kwenye kipindi cha pili, tempo ya mchezo ikawa kidogo chini, ukaona kama Singida imeimarika zaidi kipindi cha pili, lakini Yanga wao walishaimaliza mechi, walikuwa wana maintain wasiruhusu goli, lakini wakawa wanacheza kimkakati kuangalia namna gani wanakwenda kuondoka na hizo alama tatu. Kwa hiyo kwa maana ya burudani siwezi kusema sana, lakini kwa maana ya matarajio yangu ambayo nilikuwa nayo kabla ya mchezo naweza nikasema nimeyaona.
Yes, kwa Yanga tumzungumzie zaidi Young Africans kwa maana ndiye ambaye yuko kwenye ile nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa akihitaji alama moja tu. Kwa namna ambavyo unaona na nafasi alionayo, unadhani ni wakati sahihi wa Yanga kuanza kupumzisha baadhi ya nyota muhimu kwa kuona kwamba shughuli imeishia tayari?
Ya, sidhani kama wanaweza wakapumzisha kwa sababu lazima kwanza uimalize shughuli ndipo uanze kusherehekea.
Kisha alama moja.
Ni alama moja, lakini alama moja haiwezi kupatikana bila kupata angalau sare. Ukipoteza mechi zote tatu zilizosalia ina maana hujapata alama moja. Hivyo nadhani target kubwa ya Yanga ipo kwenye mchezo ambao uko mbele yao, mchezo wa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mchezo ambao wanatarajia waende kuweka nguvu kubwa kwenda kutangaza ubingwa, kisha mechi mbili ambazo watakwenda kucheza Mbeya wanaweza kutoa fursa kwa wachezaji wale ambao walikuwa wapate nafasi kwenda kumalizia mechi hizo. Lakini wakati mwingine unaweza ukaona kocha anajaribu pia kuvalu kile ambacho mashabiki wanakifanya. Mfano hii leo unaweza ukaona kuingia kwa Fiston Mayele hakukuwa na ulazima wowote, mechi ilishakwisha. Lakini kocha Nasreddine Nabi alipoangalia majukwani, alivyoangalia mashabiki waliokuja, akaona sitawatendea haki kama sitamweka Mayele acheze angalau kwa dakika chache zilizosalia. Ndicho ambacho wanakifanya. Hiyo ni branding ya team, lakini pia ni kama kuwashukuru mashabiki kwa kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo anaweza akawa anapumzisha, lakini pia anaweza akaendelea kuwapa baadhi ya wachezaji nafasi kulingana na kile ambacho mashabiki wanakitarajia. Lakini Yanga wao wanajua kabisa saizi wana mechi tatu ambazo kwao naweza kusema mechi nne ambazo kwao ni muhimu sana. Wana mechi mbili za Marumo Gallants kuamua hatima yao ya kwenda fainali ya kombe la shirikisho. Wana mechi ya Dodoma ambayo itaamua wachukue ubingwa mapema, Lakini wana mechi ya Singida ya nusu fainali ya kuamua kama watacheza fainali nyingine ya kombe la shirikisho. Naamini ndio michezo minne ambayo watakwenda kuweka nguvu kubwa sana kwenye miongoni mwa mechi ambazo zimesalia.
Simba kupata sare dhidi ya Namungo, Yanga kupata ushindi mbele ya Singida Big Stars. Unaona hii inaenda kupoteza mvuto kwa mechi zilizosalia za ligi kuu, kwa maana tayari kuna mashabiki wa Simba wamejikatia tamaa na kuna wa Yanga ambao wanaamini tayari ligi imekwisha.
Ya naam, nadhani Simba hawakupaswa ku give up kirahisi hivyo, wangeendelea kupush hadi mechi ya mwisho, lakini namna ambavyo waliingia kwenye mchezo dhidi ya Namungo, unaona kabisa ni kama walishakubali kwamba nafasi yao kwenye ligi imekwisha. Huwezi kupumzisha wachezaji wako saba wa kikosi cha kwanza na usiwaweke kabisa kwenye lineup kwenye mechi muhimu dhidi ya Namungo tena ugenini. Kwangu mimi nadhani ilikuwa ni taarifa tu moja kwa moja na ishara kwamba wamekubali nafasi yao kwenye ligi haipo na wanaweka nguvu kwenye kombe la shirikisho. Ndicho ambacho wamekwenda kukifanya. Nadhani target yao kubwa kwa Simba iliyobaki kwa sasa ni ubingwa wa shirikisho, angalau wasiondoke msimu wa pili bila kubeba taji lolote. Kwenye ligi msisimko umepungua kusema kweli. Tulitegemea pengine tungeenda na hiyo mechi hizi nyingine mbili zingekuwa na hiyo amsha amsha, angalau kuona kama Yanga labda atapoteza pointi, lakini kwa sasa hivi ukiona imebaki alama moja, unaona tunasema tu ile kwamba bado kwa maana ya formalities, lakini kiuhalisia unaona kabisa kwamba shughuli imeshakwisha.
Yes, mimi ni kushukuru sana, lakini binafsi naomba tumalize namna hii. Singida Big Stars tulioiona leo hii na Young Africans tulioiona leo hii watarejeana tena kwenye mchezo wa Azam Federation Cup. Unaona mabadiliko yoyote matokeo?
Mi nadhani tunawatwisha Singida Big Stars mzigo mkubwa sana. Kwanza watu wengi wameshasahau. Naweza nikasema mafanikio ya Singida yanawapa wao mzigo mzito. Watu wengi wamesahau kama hii timu imepanda daraja. Wanafikiri ni timu ambayo imeshiriki ligi kuu kwa miaka mingi. Hii ni timu mpya kwenye ligi. Huu ni msimu wao wa kwanza. Wamefika nusu fainali ya kombe la shirikisho. Wamefika fainali ya kombe la Mapinduzi. Wako ndani ya nne bora ya ligi kuu ya NBC. Tunawabebesha mzigo mkubwa kuliko uhalisia. Ni kweli wana wachezaji wazoefu, wamesajili vizuri, lakini ni timu mpya. Timu mpya haiwezi ikakliki moja kwa moja. Ni tofauti. Unaweza ukaangalia labda tuseme ligi nyingine barani Ulaya, unaweza ukaona timu ikapanda kama Brentford tuseme, unaona inaamsha amsha kwenye ligi, lakini hii timu unakuta ni ile iliyokuwa Championship, imecheza Championship labda miaka 3, imeboreshwa kidogo tu imeingia. Lakini ukiangalia Singida, kikosi chao cha kwanza kuanzia mchezaji namba 1 mpaka namba 11 walioanza kwenye mechi ya leo, wote wamesajiliwa msimu huu, yani wamekuja timu tayari ipo ligi kuu. So tuwapongeze kwanza, wamefanya kazi kubwa sana kuijenga timu yao. Lakini cha pili, kwangu mimi sitawahukumu kwa matokeo yoyote ambayo watakwenda kuyapata dhidi ya Yanga. Tunaona Yanga iko nusu fainali ya kombe la shirikisho bro, sio jambo dogo. Wamefunga Waarabu, wamefunga TP Mazembe, wamewafunga wa Nigeria. Singida timu mpya kwenye ligi, tunamtwisha mzigo mzito. Kwa hiyo kwangu mpira lolote linaweza likatokea, lakini Singida wana kazi kubwa sana ya kufanya kuweza kumzuia Yanga asiende fainali ya kombe la shirikisho.
Nikushukuru sana. Tulikuwa na GIFT MACHA, mimi naitwa Nixon Bon.